Kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa hatua ambayo mlifikia baada ya bunge kuja kwenu kuleta maombi ya wabunge pamoja na watumishi kuweza kushiriki katika mafunzo haya muhimu sana ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mliyapokea vizuri na mmeendelea kuwapokea watumishi lakini pia wabunge wanaokuja kwa ajili ya mafunzo. Kwa hivyo mpaka sasa wabunge ambao wameshafika kwenye vituo mbalimbali vya mafunzo haya ni wabunge 21 na kwa upande wa watumishi ni watumishi 59. Kwa hiyo kwa upande wa bunge tunao 80 kwa maana ya wabunge 21 na watumishi 59. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kazi nzuri hiyo ambayo mmeshaifanya mpaka sasa. Sasa kwenye swali la bunge limefaidi vipi ama mafunzo haya yameweza kuwasaidia vipi wabunge hawa walioshiriki na watumishi hawa walioshiriki na bunge kama taasisi katika ule utendaji kazi wao. Mimi nimeona ama bunge tumeona namna ambavyo wafanyakazi hawa ambao wameshiriki mafunzo haya wamekuwa na nidhamu zaidi, lakini pia wameongeza bidii katika kazi na unaweza kuona kule kujituma kwao kumeongezeka. Kwa hivyo wanafanya kazi kwa uzalendo mkubwa sana, na hii ni kwa sababu mafunzo yale yana mambo mengi, lakini pia ni wakakamavu zaidi kuliko kabla ya hapo, na namna yao kwa kweli ya kutunza muda na kusikiliza, wanaweza kusikiliza kwa muda mrefu, lakini wakasikiliza mambo yote na wakaweza kuyafanya. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tumeliona kwa upande wa watumishi, kwa kweli kuna mabadiliko makubwa sana, na kwa hivyo hawa 59 ambao wamepitia hayo mafunzo wameleta chachu kwa wafanyakazi wengine na wao tunatamani wataendelea kuja kwenye haya mafunzo na tunaamini na wao wataendelea kubadilika kama hao wengine ambavyo wamebadilika. Sisi kama bunge ni mhimili ambao unaisimamia serikali, lakini pia unaishauri serikali. Kwa maana ya kuishauri serikali, sisi tutaishauri serikali iendelee kutenga pesa kiasi cha kutosha ili waweze kuwa na vijana wengi ambao wanataka kwenda wanaweza kupata hayo mafunzo. Sasa kuhusu kuyafanya mafunzo kuwa ni ya lazima, kwa kweli inabidi tuitazame upya sera. Kwa hivyo tutaishauri serikali kujaribu kuona namna ambavyo sera yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa inaweza kupitiwa upya ili kuangalia mazingira yaliyopo sasa na ili watu wengi zaidi wakapata kushiriki hayo mafunzo.